Forevermore. Jesus is.
Ushuhuda tunaoenda kusikia sasa hivi ni ushuhuda mmoja wa kusisimua, ni ushuhuda wa uvumilivu, na ni ushuhuda ambao unaonyesha kwamba hakuna aliyemkimbilia Bwana naye akaibika kama neno lake linavyosema.
Majina naitwa Anna Fabian Massawe, natokea Kurasini. Kitu kilichonifanya nikaja kwenye maombi hapa ni changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo. Kwanza nilienda hospitali nikawa na sukari na presha na moyo. Vyote nilipima nikakuta nilikuwa na tatizo. Baada ya kuja hapa niliombewa. Nilipoenda kupima sukari nikakuta sukari sina tena. Nikapima moyo na moyo nao ukawa umerudi katika hali yake ya kawaida. Nikaambiwa na changamoto ya macho. Nilipoenda kupima macho wakasema kwamba wanataka kunifanyia operation. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Na kila siku ya Ijumaa tunakuja kwenye maombi. Ikabidi aniambie kwamba kesho Jumamosi niende kwa ajili ya kwenda kupata operation. Kwa hiyo wakapima macho yangu kila kitu. Nilipokuja kwenye maombi, mtumishi wa Mungu alivyoniombea, akaniambia utafanyiwa operation tena. Na kweli sikufanyiwa operation, na mpaka sasa hivi macho yangu yako mazima. Na aliniambia kwamba macho yangu yana mabonde, macho yangu hayana mabonde na sina tatizo la kutembea wala hata usiku hata saa ngapi natembea, macho yangu ni mazima. Changamoto nyingine ambayo nilikuwa nayo ni changamoto ya kutopandishwa daraja na kutopandishwa mshahara. Nilikaa na cheo kimoja miaka 10. Kuanzia 2011 mpaka 2019. Mtumishi wa Mungu ananipa moyo, ananiambia mama, utapandishwa cheo. Nakumbuka mara ya mwisho aliniita, akaniombea, akaniambia mama, naona cheo chako kinakuja, unapandishwa daraja. Na kweli nilienda, ilikuwa ni mwaka huu 2019. Nikawaendea maafisa utumishi, nikawaambia naomba mnionyeshe mmenipanga kwenye daraja gani? Kwa sababu waziri mkuu alikuwa ameshatangaza kwamba wale ambao hawajapandishwa madaraja na wamesoma lazima wapandishwe. Kwa hiyo nilipowaendea wakaniambia kwamba wewe unafanana na fulani ambaye yuko pale ofisini kwangu, lakini yeye hajasoma wala hana bachelor wala nini, lakini nafananishwa naye kwamba wewe na fulani tumewaweka daraja moja. Na kweli walivyoangalia wakakuta wameniweka daraja na yule ambapo mimi na bachelor yeye hana. Basi wakaniondoa pale wakaniweka sehemu ambayo ni sahihi. Namshukuru Mungu, mwezi wa 5 tarehe 2 nilipandishwa daraja. Namshukuru sana Mungu. Changamoto nyingine ambayo nakutana nayo ni kwamba nilikuwa nikilala usiku nakuta kuna vitu kama vinanichoma au kunifinya mpaka nakosa usingizi. Nikawa sipati usingizi. Lakini nilipokuja kwa mtumishi wa Mungu nikamuelezea, akaniwekea mikono, ikapona kabisa lile tatizo sina tena.
Amen. Tunampenda kumshukuru Mungu kwa kile ambacho ametenda na maisha yako kwenye mwaka huu wa urejesho. Sio tu kwamba amekuponya na magonjwa yote, kwa kuwa neno lake linasema kwa kupigwa kwake tumepona yote. Moyo uliokuwa una mkubwa ukarudi, sukari iliyokuwa imeambiwa imepanda ikashuka, pressure iliyokuwa iliyoambiwa imepanda ikarudi kawaida. Sio tu Mungu amekuponya, bali ameingilia kati hadi swala lako la kazi na kuhakikisha kwamba katika mwaka huu wa unabii wa urejesho unarejeshewa cheo chako ambacho kilikuwa kimechelewesha kwa miaka 10. Hakika Yesu alisema katika neno lake kwamba mimi ndiye nuru, na yeyote atakayetembea ndani yangu hatatembea gizani. Na hakika mwanga wake umewaka juu ya maisha yako, na tunampa sifa Mungu na utukufu kwa ajili yako. Hivyo basi mama, kwa niaba ya wale watu ambao wanakuangalia sasa hivi katika online au hapa kanisani katika ibada yetu ya kuu ya mwaka mpya ya mwaka 2020, au wale wanaotuangalia kupitia channel zetu za YouTube na social media mbalimbali, wanasema na wenyewe wamejikuta katika dimbwi la magonjwa, wamejikuta katika dimbwi ambalo hawajui lini watapandishwa cheo na lini wataonekana kazini. Je, ni ushauri gani unataka kuongea nao? Ni kitu gani wafanye ili waweze kwenda kukaa kama wewe hapo na kushuhudia mwaka huu mpya wa 2020 utakapokuwa umeingia?
Nawashauri wale watu ambao wanapitia changamoto kama nilizopitia mimi, wamtegemee Mungu, wamwache Mungu atengeneze maisha yao, wasikimbilie kwa mwanadamu, wamkimbilie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeweza. Mwanadamu hawezi kukusaidia, Mungu ndiye anayeweza kukusaidia.
Amina.
Amina.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda wako, na tunajua hii ni jambo la mwanzoni tu, bali ataendelea kutenda na kukurejeshea zaidi na zaidi na zaidi. Sifa na utukufu kwake. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya. Thank you Jesus. Nafanya.